Ngondi Mnyama kwa mara nyingine tena. Hili ni genge la mastori. Leo tuko pande za Majengo karibu na Maroli, stendi ya Maroli ilipokuwepo sasa. Zamani hapa ilikuwa ni stendi ya mbao bwana. Leo nimekutana na mdau mmoja kati ya wafananao ruka pamoja, anaitwa STIMBI. Ni mmoja kati ya marapa wanaofanya vizuri sana kwenye game ya Kahama. Leo nimekuja mtaani kwake kuja kuzungumza mawili matatu katika kipindi chetu cha Online TV Wakung'aa. E bwana, shout out sana. E bwana STIMBI. E bwana, nimeenjoy sana kufika pande za hapa.
Karibu sana mwanetu, karibu.
I got you, I got you sana. Nimeona hali fulani ya hewa imetulia. Kwa majina matatu wanaokuangalia sasa hivi, Wakung'aa TV, Wakung'aa Media, Wakung'aa Online bwana. Wanaokuangalia wakujue kabisa kiundani na wakujue kabisa moja kati ya marapa wanaofanya vizuri sana kwenye jiji letu la Kahama.
Kwa majina matatu mimi najulikana kama Jackson Emmanuel Malisa. Na AKA yangu mimi najulikana kwa jina la STIMBI. Unaweza ukaongezea pande hizi ya hivyo.
E bwana STIMBI. STIMBI pande hizi sana. Wewe ni watu wanataka kujua wanaokuangalia sasa hivi kwamba wewe ni mkazi wa wapi, umetokea wapi na nje ya sanaa nini ambacho unajishughulisha nacho?
Mi bwana, mi ni mzaliwa wa Mwanza kabisa na ndo niliko kulia, ila kama huku nimekuja kuaso tu na ndo niko najishughulisha hapa na masuala ya bajaji bajaji yani, hapa ndo king yani ofisini mimi napotafutia riziki hapa.
E bwana, tuko mtaani kwake. Nje ya masuala ya mziki pia ni moja kati ya madereva wazuri sana wanaoshughulika na masuala ya mawili matatu kutafuta riziki za hapa na pale. E bwana STIMBI, Kahama kuna marapa wengi sana wazuri. Na moja kati ya marapa wazuri wewe ukiwepo, ukiwa katika mtaa wako wa Majengo, watu wanakuona umekaa kimya sana ukiwa unapiga harakati zako. Nini ni kitu gani ambacho kinasababisha kinaendeleza ukimya huu STIMBI?
Kitu ambacho kinaendeleza ukimya huu ni mishemishe tu, si unajua nini, inabidi sometime nini utafute maelekezo, afu ndo hivyo nini ili maelekezo mengine yafanyike. Kwa hiyo ndo maana unakuta ni tunahangaika huku upande wa pili, ila upande wa pili ndo kama hivyo, idea zipo, vipaji kama hivyo, sema hivyo tu yani, ila mambo yakikaa fresh harakati zinafanyika na zinaendelea bado, japo ni chini kwa chini ile ki underground ya.
Msanii gani wa Kahama ambaye unaona anafanya vizuri ukiachana na wewe?
Kwa wasanii wa Kahama ambao wanafanya vizuri, mi bwana, mi point yangu naipeleka kwa Dacha. Na respect sana Dacha Bliss Skoko, na mkubali kinoma yani, afu yeye hivyo yani ndo yani yeye sana.
Dacha, nadhani Wakung'aa Online, Wakung'aa Media tunaona kabisa leo niko na STIMBI, lakini yeye mwenyewe ana appreciate ka kwanza kuhusiana na issue ya Dacha. Ni moja kati ya watu ambao ukirudi nyuma katika background zangu utaona nishamfanyia interview Dacha. Ni moja kati ya marapa fulani wanafanya vizuri sana. Lakini kwa Kahama bwana, inaonekana mtu ambaye anaitikisa na mtu ambaye anaibeba Kahama anaitwa Nacha. Mtoto mmoja wa Nyasubi. Unamjua Nacha?
Namjua Nacha.
Vipi, unazungumziaje kwa nini Nacha? Mjini wote wanamsikia Nacha, why Nacha?
Nacha tu kwa sababu nini ndo katangulia, afu na zile njia yani mlamani kaishazipata mapema, ila kuna watu wanajua tu hata kuzidi Nacha.
Kuna watu wanajua kuzidi Nacha kweli?
Iko hivyo ni kweli.
E bwana Nacha nakusikia hapa Wakung'aa Online, Wakung'aa Media kwamba kuna watu zaidi yake wanajua, ndio?
Ya kabisa yani.
E bwana, mimi nakupa sekunde 30 Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media hapo wanaotuangalia sasa hivi. E bwana, tuko Majengo stand ya Maroli hapa Kahama. Leo tumekuja kwa STIMBI, moja kati ya marapa wanafanya vizuri sana. E bwana, tupe sekunde 30, wape ladha bwana hapo. Kapera fulani amazing sana. Wewe sifanani? Nakubali.
Yeah.
Nata nakusikia, ajue kabisa kwamba kuna watu zaidi ya Nyasubi, kuna watu wako Majengo, kuna watu wako sehemu mbalimbali. Sekunde 30 bwana hapo.
Oh, haina noma mwanangu.
Yeah.
Yo yo. STIMBI pande hizi. Ha, yo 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 street na rhymes, rhymes, hip hop make me do it. Great runner na run home bila kiki na hit. Kibongo bongo na ng'aa underground star. Natema flow kinyana ichafua mitaa. Roberto Carlos na shuti track sokoni na score. Af nobody run against me, you already know. Af me na zo, da moja check my DNA. I'm on my way in time, nasaka pay all day. Hustle, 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 hustler, hustle hazidanganyi. Hustle ni kuite hustler. Mtani teni, Rap City beast on top. Najiona me and my vibe, nadondosha top shit stop bitch don't kill my vibe. Siacha siri jasiri akili kichwani ziko top na represent my city. Never drop, yeah.
E bwana, Kahama never drop. E bwana, hapa tumetoka kumsikiliza STIMBI. Moja kati ya marapa wanaofanya vizuri sana ni underground. Kitu chenye thamani sema kipo chini sana. E bwana, Kahama kuna kila kitu sana. STIMBI anasema kabisa kwamba nje ya kila kitu NACHA ni mtu ambaye amepata tu, lakini bado kuna watu wengi wanajua sana katika pande za Kahama. E bwana, wanaokutazama na waliopenda kuona, waliopenda freestyle zako kwenye mitandao ya kijamii, STIMBI unapatikana katika mfumo gani watu waweze kukujua, watu waweze kukuona STIMBI?
Ya STIMBI mimi kwenye mtandao wa kijamii napatikana tu ukiingia Instagram kwa jina ukiandika tu Jackson Emmanuel hivyo hivyo Malisa unanipata kote tu, uko wapi YouTube niko. Ya hivyo hivyo, yani Jackson tu Emmanuel kwenye hii mitandao mimi unanicheki yani.
E bwana Jackson, ukitaka kumwangalia kabisa STIMBI utampata kila kitu. E bwana STIMBI, unaniambia nini siku nakutana na NACHA, siku nakutanisha na NACHA? Uko tayari kuflow naye, uko tayari kufanya naye battle?
Ya, yani mimi NACHA, yani ni ile tu, yani hivyo, yani sio kwamba eti na mtala wala nini, kawaida tu.
Kwa hiyo mara papo nimemleta NACHA muda huu. Vipi hapo nimeweka biti nataka uwezo, vipi unasemaje?
Hapo mbona fresh anadondoka tunadondoka, anadondoka tunadondoka, watu ndo watajaji sasa.
E bwana, Wakung'aa TV unaongea na Ngondi Mnyama. Leo niko na STIMBI. Nimekuja pande zake hapa katika pande za Majengo, stand ya Maroli bwana. I got you.